Hizi ndoto 10 kama umeziota zinakuzungumzia kwamba Mungu amekukumbuka. Kuna wakati unaweza ukawa unapitia mambo ukajiuliza, kwa nini Mungu umeniacha? Sasa unapoota hizi ndoto, ni ndoto zinazokwambia kwamba Mungu amekukumbuka. Ndoto ya kwanza ni ndoto ambayo unaota ukivua samaki, ama unaona umewashika samaki, umebeba samaki ambao bado wako hai. Basi unapoota ndoto hii, unaona unavua samaki, umewabeba samaki ambao bado wako hai, ndoto hii inakuzungumzia Mungu amekukumbuka. Licha ya matatizo na ugumu ulio ndani yake, ni ndoto inakuzungumzia kwamba Mungu amekukumbuka. Ndoto ya pili ni ndoto umeota ama umeota umevalia nguo mpya. Una nguo mpya umevalia, unajiona umevalia nguo mpya, basi ni ndoto inakuzungumzia kwamba umekumbukwa. Ndoto mpya inasimamia new identity, inasimamia kibali, inasimamia destiny. Kwa hiyo Mungu amekukumbuka. Ndoto ya tatu ni ndoto unayoota pia umevaa viatu vipya. Ukiota umevalia viatu vipya, basi umekumbukwa, maana viatu inaashiria mamlaka, viatu inaashiria ndoa, viatu inaashiria mafanikio. Kwa hiyo inategemea hali ulio ndani yake. Kwa hiyo ukiota umevalia viatu vipya, basi Mungu amekukumbuka. Ndoto unaota unavuna mahindi, unaona unavuna mahindi yamenawili vizuri, unavuna. Hata sio mahindi tu, maybe ni vyakula shambani unavuna, basi inakuashiria umekumbukwa na Mungu katika hali unayopitia. Ndoto ya tano ni ndoto ambayo unaona mtu anakuzawadia hela, anakupa pesa. Ukiona unapewa pesa, basi jua kwamba Mungu amekukumbuka. Tarajia upenyo wa kifedha maishani. Ndoto ya sita ni ndoto ya kupata kitu chako kilichopotea. Huenda ulipoteza mkoba wako, wallet yako, ufunguo wako, kuna kitu chako cha maana ulikipoteza, kisha unaona umekipata, basi ni ndoto na kuzungumzia Mungu amekukumbuka. Ndoto ya kuona mtu anakupa ufunguo, kiss, anakupa ufunguo, basi ni ndoto na kuzungumzia Mungu amekukumbuka katika hali unayopitia. Maana ufunguo ni mamlaka. Ufunguo, pasipo funguo huwezi kufungua mlango, pasipo ufunguo huwezi ngurumisha gari. Basi Mungu amekukumbuka. Ndoto ya nane ni ndoto ambayo unaota ukichuma matunda. Unaona unachuma matunda, basi ni nzuri na kuzungumzia ya kwamba kwa